Msifu Yesu Kristo. Milele amina. Maisha ya binadamu ni fumbo ambalo majibu yake anayo Mungu peke yake. Nikijitazama na kutafakari kwa kina historia ya maisha yangu, najiuliza swali kama alilojiuliza Mfalme Daudi: mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 18. Nikiangalia safari yangu ya wito na utume, mimi kama padre mzalendo Muha wa 4 jimboni Kigoma, kuwa wa kwanza kuadhimisha jubilei ya miaka 50, jubilei ya dhahabu ya upadre, jambo walilotamani sana kaka zangu mapadre Waha watatu walionitangulia. Ni upendo wa namna gani usio mfano ndio tu umewezesha haya yote. Nami nasema kama mwandishi wa Zaburi asemavyo, nirudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 116 aya ya 12 hadi aya ya 14. Safari ya miaka 50 ya upadre ilianzishwa na Mungu, ikaongozwa na Mungu na inaendelea kwa nguvu za Mungu. Hivyo kwa nafasi ya kwanza namshukuru Mungu kwa namna ya pekee, kama mzaburi asemavyo, Zaburi ya 137 aya ya 6. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu, nisipokukumbuka ee Yerusalemu. Wito ni upadre. Wito wa upadre ni zawadi itokayo kwa Mungu. Tena Mungu mwenyewe anayechagua mtu anayemtaka na kumpa utume huo. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 16, Yesu aliwaambia mitume wake au wanafunzi wake, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Ninapomshukuru Mungu leo hii katika misa yangu ya jubilei ya miaka 50 ya upadre, ninashukuru kwa uwepo wa Kristo wangu wa kwanza, na amekwisha kuja akajitambulisha hapa, ndugu Albert Andes Minidobeye, mmekwisha muona. Tumsifu Yesu Kristo. Kila padre ni Kristo mwingine. Maneno ya Kilatini nasema alter Christus, kwani kila padre ameitwa na kuchaguliwa na Kristo ili afanye kazi zile alizofanya Kristo mwenyewe, ni mgawaji wa sakramenti za kanisa na mengine mengi. Nilipochaguliwa kuwa mkurugenzi wa miito jimboni mwetu Kigoma, nilimshukuru Mungu, nikaona kuwa nimepewa nafasi ya pekee ya kuona namba ya mapadre inaongezeka jimboni mwetu. Nilijitahidi kufanya utume huo kwa moyo wangu wote. Niliwapenda mafrateli wote walioitikia safari ya kuelekea upadre, idadi yao ikaongezeka. Tena nikikumbuka hali ya maisha yangu katika familia yangu mwenyewe, tulianzisha mfuko tulioita mfuko wa wito. Lengo lake kwa ni kusaidia mtoto au kijana anayejisikia kuwa na wito huo, lakini anatoka katika familia duni, asishindwe kuendelea na malezi Sababu ya kukosa ada ya seminari. Tuliweka pia mchango wa pili wa matoleo ya pili ya kila Jumapili ya pili ya kila mwezi kwa lengo hilo hilo. Tena tuliweka baba wito kuanzia ngazi ya kigango, parokia hadi jimbo. Kukua kwa jimbo letu la Kigoma. Mwenyezi Mungu ameendelea kunionyesha kukua na kuongezeka kwa jimbo letu la Kigoma kutoka mapadre wa 4 tarehe 2 Julai 1972. Ndio leo nakumbuka hiyo tarehe. Na kufikia mpaka sasa mapadre 70 wazalendo na mafrateri 78. Hebu tujipongeze. Mwaka 1990 padre mzalendo wa Mama Buha aliteuliwa kuwa askofu mwanajimbo wa kwanza jimbo Katoliki la Kigoma katika nafsi ya Mhashamu Askofu Paulo Ruzoka ambaye kwa sasa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Wakati huo tukiwa mapadre karibu 12 wanajimbo. Leo hii tunapomshukuru Mungu kwa jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya upadre wangu, ameteuliwa mzalendo wa pili wa Mama Buha, Mhashamu Askofu mteule Christopher Ndizeye bin Agostino Koronko, mwanaparokia wa parokia ya Kalinzi, kuwa askofu mteule wa jimbo la Kahama kati ya mapadre wazalendo 70 na mafrateri 78. Tumpongeze huyo.
Makofi, makofi mengi.
Kabla ya hapo, mwaka 1954 aliyekuwa askofu wa jimbo la Kigoma alikuwa ametunga katekisimu inaitwa Katekisimu Lisiguwe kwa Kiha, na alifafanua vizuri sana sakramenti mbalimbali, ni pamoja na sakramenti ya daraja la upadre. Mwisho akaweka swali kama la changamoto, labda wengine hamkuwahi kulisikia, lakini wengi wetu, mimi nilikuwa nikilitaja katika nafasi mbalimbali, na leo nalirudia tena. Nilikuwa ninasema hivi: umuhayo ushobora kuba umupadiri? Jibu lilikuwa linasema ndiyo, kwa sababu Mungu anapenda kuchagua katika kila kabila na taifa watu wa kumjulisha na kuwaokoa ndugu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maendeleo hayo machache ambayo nimeyagusia yanaonyesha jinsi Mungu asiyekuwa na mipaka anavyoendelea kuchagua wale anaowataka. Tunasema hakuna kijana anayechagua kuwa padre. Kazi nyingine mtu anachagua, lakini wito wa upadre, Kristo anatuambia kwa hakika, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kumbe wito wa upadre ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho na mwaliko. Enyi watoto mnaonisikia, mupo watoto? Enyi vijana mnaonisikiliza, vijana mupo? Kama mupo, sikilizeni kwa makini sauti ya Kristo aliye nuru ya mataifa na utukufu wa Israeli, anayesema, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Basi Ni Bwana wa mavuno apeleke wavunaji katika shamba lake. Ya Mtume Luka sura ya 10 aya ya 2. Nawiwa kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa watu mbalimbali waliokuwa sehemu muhimu sana katika safari yangu: wazazi wangu, ndugu zangu, walezi wangu. Na hapa naweza kutaja maaskofu karibu 6 sasa, nikianza na Askofu Yohane Van Sambeck aliyenihoji nikiwa darasa la 3 kama ninapenda kuwa padre, na nikamjibu vizuri nikasema ndio, ndio, ndio. Na nilipoingia darasa la 4 basi nikaanza malezi ya safari ya wito wangu. Marafiki, wafadhili, madaktari wa hospitali yetu ya Kabanga, wakiwemo madaktari, masista, basi nao wote wanawakilisha hilo kundi la wahudumu ambao wamekuwa wanashughulikia afya yangu nilipokuwa mgonjwa tangu 1986. Kwa nafasi hii kuwashukuru Radio Maria Kigoma kwa huduma zao. Mara kadhaa walirusha vipindi vya kuniombea. Asante sana. Katika kushukuru najifunza ukarimu. Nimeonja ukarimu katika nafasi mbalimbali, nami nawiwa kuendelea kuwa mkarimu kwa wengine. Najifunza kuthamini majaliwa mbalimbali, kwani majaliwa hayo ni kutokana na juhudi za watu mbalimbali. Najifunza kuwa mnyenyekevu, mwenye nguvu amenitendea makuu. Luka sura ya 1 aya 49. Nawaalika nyote tuungane katika kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa na pia kueneza shukrani hizi kwa watu mbalimbali. Mwisho, namshukuru sana Mhashamu Askofu Joseph Imani Mlora, askofu wetu wa jimbo la Kigoma, kwa upendo wake wa kibaba aliyeruhusu maadhimisho haya yafanyike hapa Kiganza nilikozaliwa. Na yeye mwenyewe tumekuwa naye katika maadhimisho ya misa. Hebu tupigie makofi na vigelegele. Pili, nakushukuru sana Baba Paroko na halmashauri yako ya parokia. Baba Paroko msaidizi, kwa hakika mlishirikiana wote wawili, na haya ambayo tunaendelea kuyaonja na tunaendelea kuyaonja, nasema pamoja na halmashauri ya parokia Kiganza, wanakwaya wa kwaya shirikishi, kwa muda mfupi wa maandalizi ambao mmewafanya tukaweza kusali misa niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, nikawa nimeitunga, na ninyi kwa muda mfupi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kutusaidia tukasali vizuri. Asanteni sana. Nawashukuru sana waumini wote mliojitoa kwa hali na mali na kufanikisha sherehe yetu ikawa kama ilivyokuwa na inavyoendelea. Nawashukuru wote mliopokea kadi yangu na kuchangia kile kilichotoka mioyoni mwenu. Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa baraka zake. Kwa namna ya pekee nawashukuru ninyi nyote mliofika na kumshukuru Mungu katika maadhimisho yote ya leo, ikiwa ni pamoja na zawadi ambazo mmenitunuku. Asanteni sana.
Asante maradufu. Kushukuru daima ni kuomba tena. Naomba Mungu azidi kuniimarisha katika safari hii iliyo mbele yangu. Silaha kubwa katika yote ni sala. Naomba sala zenu, nami nawaahidi